Kidogo nimekuwa nikizungumza kwa habari ya mafanikio. Haleluya. Na ninaendelea bado na somo hilo. Nilikuwa nimesema wiki iliyopita kwamba ningemaliza, lakini ndani yangu bado nasikia bado sijafika mahala ambapo natakiwa kufika. Haleluya. Nimekuwa nikizungumza katika lile neno katika kitabu kile cha Ufunuo kwamba kwa kuwa umelishika neno langu nawe hukulikana jina langu, nami nitakupa mlango uliofunguliwa ambaye hakuna anayeweza kuufunga. Anasema kwa kuwa umelishika neno langu, kwa kuwa hukulikana jina langu, nimekupa mlango uliofunguliwa ambaye hakuna anayeweza kuufunga. Huo mlango uliofunguliwa umetoka na masharti kwamba kwa kuwa umelishika neno langu, katika magumu unayoyapitia, katika mapito unayoyapitia, wewe bado umelishika neno langu. Kwa kuwa hukulikana jina langu, ukufika mahala na kuona kwamba Mungu hawezi. Umefika mahala siku zote umeona kwamba mimi Mungu ninaweza, basi nitakupa mlango uliofunguliwa na huo mlango hakuna atakayeweza kuufunga. Haleluya. Kwa hiyo maana kwamba ule mlango uliofunguliwa haufunguliwi tu kufunguliwa, lakini unafunguliwa ukiwa na kanuni ambazo zimeambatana na mlango huu. Huo mlango unasema kwa kuwa umelishika jina langu, kwa kuwa hukulikana jina langu, katika shida unazozipitia, katika magumu unayoyapitia, ina maana kwamba hukufika mahala pa kuona kwamba mimi Mungu siwezi. Haleluya. Unajua wakati mwingine tunapopita katika magumu na huku ndani ya moyo wako ukafika mahala ukaona kwamba labda nikajaribu kwa mganga, au labda nikajaribu nikasomewe labda kwa shehe au kwa sharifu. Biblia inasema kwa kuwa hukulikana jina langu. Jumapili iliyopita nikasema kwamba hakuna dhambi iliyokuwa kubwa kama dhambi ya kuabudu Mungu mwingine. Sheria za Mungu au amri za Mungu. Alipoulizwa Yesu kwamba ni amri ipi iliyo kubwa, akaisema amri ya kwanza na ya pili, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hizo amri ya kwanza na ya pili ndio amri ambazo ni kubwa kuliko zote. Kwa hiyo katika hiyo chochote ambacho tunakipitia katika maisha, tusifike mahala pa huku ndani kujisikia kwamba labda nikajaribu mahali pengine, kwa maana unapotoka pale ni vigumu sana mlango wako kuweza kufunguliwa. Kwa maana kila mmoja aliyoko mahali hapa kuna saa ya giza katika maisha yake. Kila mmoja aliyoko mahali hapa kuna saa atapita katika mapito, na ndio maana Biblia inasema ujapopita katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, ujapopita katika moto nitakuwa pamoja nawe. Huo moto hautakuteketeza, kwa sababu ni kanuni ya kibinadamu kwamba kila mwanadamu kuna saa ambayo atapita. Haleluya. Nilisema kwenye ibada ya kwanza nikasema hivi, nikasema wakati madhabahu ikiwa pale, ni miaka sasa imepita mingi kama 7 8. Haleluya. Wakati huo na mimi nikiwa ni mshirika wa kawaida kama wewe. Haleluya. Nilikuwa nikipita katika hali ambayo ilikuwa ni ngumu, na nilifika mahala niliomba maombi yote, nikafika mahala nikaona sina maombi tena ya kuomba. Nikawa nikija ibadani, nakumbuka nilikuwa napenda kukaa mahali pale. Nikawa nikifika ile saa wakianza kuomba, nguvu za Mungu zimeshuka. Nikamwambia Mungu, najua kwamba mimi umekataa kusikiliza maombi yangu, lakini basi hebu sikiliza maombi ya hao wengine waliokuja mahali hapa, wasio wamekuja bure. Niliomba kwa staili hiyo kwa miaka kadhaa. Haleluya. Ni kwa sababu gani nilikuwa ninaomba hivyo? Nilikuwa ninaomba hivyo ili nisifike mahala pa kumkufuru Mungu, nisifike mahala pa kuona kwamba huyu Mungu hawezi, kwa maana nilikuwa ndani yangu ninajua kwamba Mungu anaweza, lakini nilikuwa ninaona kwamba labda Mungu ameamua kuniacha, au labda Mungu ameona kwamba mimi sistahili yeye kunifanyia. Haleluya. Pamoja na kwamba kulikuwa kuna uchanga mwingi kule ndani, lakini pamoja na hayo yote, pamoja na kwamba nilikuwa nikifika mahala hata saa ya kulala, ninafika mahala ninasema tu sala ya Bwana, siongezi kitu chochote mahali pale. Nilikuwa ninafanya hivyo kwa sababu nilifika mahala nikaona kwamba Mungu ameamua mimi kuniacha. Lakini hili jinsi ya kujisikia kwamba umeacha, mahali ambapo unafika kwamba unaona kwamba huyu Mungu hawezi. Haleluya. Anaweza, lakini unaona kwamba kwako hawezi au kwako amegomelea. Kwa maana Mungu anaweza. Haleluya.
Na ndio maana ukitazama huko nje kuna miti, kuna bahari, kuna vitu vyote. Kila kilichopo, Biblia inasema kwamba vyote vijazavyo nchi ni mali yake, hata na watu waliopo ndani. Ndio maana umezaliwa huna kitu, utaondoka hauna kitu. Pamoja na kwamba utatengeneza kitu chochote, utajenga nyumba, lakini malighafi ya kutengeneza hiyo nyumba ni Mungu alitengeneza. Ina maana wewe umefanyia finishing ya kitu ambacho Mungu alikitengeneza. Na ndio maana anaweza kusema kwamba vyote vijazavyo nchi ni mali yangu. Hata ukifika mahala pa kujua na kutambua kwamba vyote vijazavyo nchi ni mali ya Bwana, pamoja na mimi ambaye ninatembea ni mali ya Bwana, ina maana kwamba kama kuna kitu ninachokipitia, ina maana kwamba Mungu anaweza, lakini ameamua kunyamaza kimya kwa sababu majira na nyakati bado. Hata ukifika mahala pa kujua kwamba ni Mungu ameamua kufanya, lakini majira na nyakati bado, ina maana kutakuwa kuna nguvu ya kukusogeza wewe mbele. Unajua Ayubu katika miaka 7 iliyopita ya mateso, ina maana kwamba watoto waliwapoteza, mali alizipoteza. Biblia inasema kwamba hakumtenda Mungu dhambi kwa maneno ya kinywa chake. Kwa maana Ayubu alifika mahala yeye si kwamba alitenda dhambi. Kuna saa akasema kwamba mimi ni nyangumi, kuna saa akasema Mungu unanionaje mimi ni shaba, kwamba majaribu yote ni kwangu. Lakini yeye Ayubu alikuwa amesimama katika kutetea haki yake. Akasema pamoja na ya mambo yote, hata useme kitu gani, lakini kwa habari ya haki yangu nitajitetea mpaka dakika ya mwisho, hata kama utachukua roho yangu. Alisema hata kama utachukua roho yangu ni sawa, lakini kwa habari ya haki yangu nitajitetea mpaka mwisho. Haleluya. Ni kwa nini alifika mahali pa kuzungumza namna hiyo? Kwa maana alifika mahali akajua kwamba hawezi kulalamika, bado Mungu ni Mungu. Haleluya. Wewe unaishi au hauishi, Mungu atabaki kuwa Mungu. Wewe unaumwa alafu unasema kwamba Mungu niponye usiaibike, hata ukifa bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Kwa maana yeye ni Mungu na hakuna kitakachobadilisha Mungu kutokuwa Mungu. Hata kama mambo nyumbani kwako yamekaa vibaya kiasi gani, huyu Mungu atabaki kuwa Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Hata kabla hujazaliwa yeye bado alikuwa Mungu. Hata utakapoondoka katika hii dunia bado utakuwa Mungu. Hata kama utakwenda jehanamu bado atabaki kuwa Mungu. Hata kama utakwenda mbinguni yeye bado ni Mungu. Haleluya. Anatawala milele. Sasa tukifika mahala tukaelewa kwamba Mungu anatawala milele, ina maana kwamba tutalishika neno lake. Kama alisema atatuokoa na nyumba zetu, tutaendelea kukamata neno kwamba Bwana amesema atatuokoa na nyumba zetu. Kama alisema atakubariki, unasema kwamba Bwana ulisema utanibariki. Unaendelea kushika lile neno na jina hulikani. Neno nasema utakapoendelea kulishika lile neno na kutokulikana jina, anasema nami nitakupa mlango uliofunguliwa ambaye hakuna atakayeweza kuufunga. Kwa maana kuna mlango uliofunguliwa, lakini huo mlango bado hatujauona. Hatujui kwenye huu ukuta mlango uko wapi, kwa maana kwenye huu ukuta kuna mlango. Na ndio maana wachawi wanaweza kupita kwenye ukuta. Haleluya. Mlango sio lazima uonekane kwa macho ya damu na nyama. Kuna milango ambayo haionekani, lakini ipo. Kuna milango ambayo haionekani. Mchawi anapoingia nyumbani kwako umefunga mlango, hapitii kwenye ule mlango unaoujua wewe, anapita kwenye mlango usioujua wewe. Kwa hiyo kuna milango isiyoonekana. Anasema kwamba nitakupa mlango uliofunguliwa ambaye hakuna anayeweza kufunga. Kuna mlango ambao uko mbele yako ambao wewe bado hujaweza kujua, lakini anasema huu mlango utauona na kuujua, utaujua na kuutambua pale utakapolishika neno na kutokulikana jina la Bwana. Haleluya. Twende katika neno ninalolisimamia siku ya leo. Nyakati wa Pili sura 26 mstari wa 5. Nyakati wa Pili sura 26 mstari wa 5. Nyakati wa Pili sura 26 mstari ule wa 5. Neno la Bwana linasema, akajitiania amtafute Mungu katika siku za Zakaria, aliyekuwa na ufahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Akajitiania amtafute Mungu katika siku za Zakaria, aliyekuwa na ufahamu katika maono ya Mungu, na muda alipokuwa akimtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Haleluya. Hapa tunaliangalia lile neno. Anasema akajitiania amtafute Mungu katika kipindi cha Zakaria. Kumbuka neno la Jumapili iliyopita, anasema kwamba tukafanywe upya nia yetu ya ndani, tukafanywe upya katika nia yetu ya kiroho, tukafanywe upya katika nia yetu ya kimwili. Haleluya. Renewing of our minds. Haleluya. Renewing of our spiritual minds. Haleluya. Ina maana kwamba kuna kitu ambacho tunatakiwa kifanye upya, na Biblia inatuambia kwamba tufanywe upya Nilizungumza wiki iliyopita, nilizungumza sana katika masuala ya biashara. Haleluya. Ina maana kwamba katika vile vitu ambavyo unavisikia ukaamua kudaka kimojawapo ukakichukua kukifanyia kazi. Haleluya. Kwa mfano, ina maana kwamba labda tunaangalia ngwara. Jana tulikuwa tunaangalia mashamba ya ngwara Mererani. Kwa hiyo leo niko kwenye ngwara. Haleluya. Jana nilikuwa Mererani toka asubuhi tunaangalia mashamba ya ngwara na mihogo. Haleluya. Wale wasomaji wa Facebook baadaye utatembelea utakuta nimesharusha post zile ambazo natakiwa nirushe. Haleluya. Hata ina maana kwamba soko la ngwara tunajua liko Kenya la biskuti. Haleluya. Ina maana kwamba pale unapojua na kusikia, ina maana kwamba pale unapoamua kulifanyia kazi kile kitu ambacho unakiona, ina maana katika kile unachokiona yale ni maono. Haleluya. Lakini ni maono ya mwanadamu, lakini bado kuna maono ya Mungu. Haleluya. Ina maana kwamba umetafuta, ulipotafuta umejibidisha, lakini katika kutafuta na kujibidisha hakuna kilichotokea. Sasa ukaamua kumtafuta Mungu wa Zakaria. Haleluya. Ulipofika mahala pa kumtafuta Mungu wa Zakaria, Biblia inasema katika hicho kipindi ulichoamua kumtafuta Mungu wa Zakaria, naye kwa sababu ni Mungu anayeonyesha maono, akakuonyesha kikupasacho kufanya. Kwa mfano, ina maana kwamba Yakobo alikuwa na maono ya kwake. Maono ya Yakobo ilikuwa ni kwenda kumkimbia ndugu yake Esau aliyekuwa anataka kumuua, aende akaishi kwa mjomba wake anayeitwa Laban. Yale yalikuwa ni maono ya Yakobo, aende akawe tu mchungaji wa kawaida. Lakini pamoja na kwamba kulikuwa kuna maono ya Yakobo, lakini hapo hapo palikuwa na maono ya Mungu. Haleluya. Lakini yale maono ya Mungu, Biblia anasema hivi, anatuambia katika kitabu cha Ayubu, anasema Mungu anasema wakati mwingine mara moja, wakati mwingine mara mbili, japokuwa mwanadamu hajali. Ina maana kila aliyezaliwa mara ya pili, Mungu anasema naye kwa habari ya maono ya kitu akipasacho kukifanya. Na Biblia inasema hasemi naye mara moja. Biblia inasema anasema naye mara moja, anasema naye mara mbili, japokuwa mwanadamu hajali. Na ndio maana ina maana kwamba mtu anapozaliwa mara ya pili, ina maana kwamba kunakuwa kuna ndoto za kawaida, lakini kuna ndoto ambazo si ndoto za kawaida, bali ni maono yanayoshuka kutoka kwa Mungu. Kwa maana Mungu kila siku itwapo leo anaelekeza jinsi ya kuenenda. Haleluya. Na pale anapoelekeza, ina maana katika zile ndoto unazoziota, ina maana kwa mtu aliyeokoka lazima alale na daftari na kalamu pembeni yake. Ina maana ile ndoto unayoiona, ina maana kwamba unaiandika, kwa maana asubuhi kama ilikuwa ni cha Mungu lazima shetani akiibe. Unasema lakini jana niliona, kuna maono niliona jana. Jamani siyakumbuki. Hivi ilikuwa ni kitu gani? Roho Mtakatifu hebu nikumbushe. Hebu Roho Mtakatifu nikumbushe. Ilikuwa ni nini tena kile nilikiona jana? Shetani amekwisha iba hicho, kimeenda akiji tena. Kwa maana anajua ukikifanyia kazi kitakutoa. Na ndio maana unapoenda kulala usiku ni vizuri kuwa na daftari. Ile ndoto unayoiona, hata kama unaiona ni ya kijinga, iandike, alafu asubuhi itafakari. Inapoitafakari ukiona kwamba hii ndoto si ya kawaida, anza kuiweka kwenye maombi na Mungu atakuonyesha kitu. Mtu anaitwa Yakobo aliona maono ya Mungu. Alipoona maono ya Mungu, ina maana akaona ule mti jinsi ambavyo unachunwa. Alipokuwa anaona ule mti jinsi ambavyo unachunwa, Yakobo hakuyaacha, akasema kwamba hii ni ndoto. Yakobo akaamua kuifanyia kazi ile ndoto. Alipokwenda kwa Laban akapewa kazi za kuchunga. Alipopewa kazi za kuchunga, akaanza kufanyia kazi yale maono aliyoonyeshwa na Mungu pale mtoni, akaanza kuchuna ule mti na kila alichokiona kikatokea. Ina maana kuna maono ya kimungu na kuna maono ya mwanadamu. Kuna lile ambalo unaliona na lile unaloliona, Biblia inasema utakusudia jambo moyoni mwako nalo litathibitika, hilo litathibitika. Lakini pamoja na kuthibitika, katika maombi tunayoomba Mungu anasema, kwa maana Mungu tunayemwabudu hakuumbwa kwa mikono ya mwanadamu. Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayeongea, ni Mungu anayesema, ni Mungu ambaye yuko hai. Na kwa sababu ni Mungu ambaye yuko hai, ina maana ukimwita anasema anaitika, na kwa sababu anaitika, anapoitika lazima aongee. Lakini Biblia inasema ninasema japokuwa mara moja, japokuwa mara mbili, japokuwa huyu mwanadamu hajali. Kuna ndoto umeziona zilikuwa za kukutoa, hazikuwa ndoto, zilikuwa ni Mungu anasema na wewe. Hebu fika mahala, hata kama ni ndoto, mimi nazionaga nyingi.
Wakati mwingine sizielewi. Na wasumbua watu, na hebu nitizamieni huko kwenye internet, nitafutieni soko huku duniani ya kitu hichi mpaka kipatikane. Hiki soko liko wapi? Wanatafuta, wanatafuta, wananiambia lakini hichi kitu mbona kimekaa hivi? Oh, basi lazima kwamba hiyo labda ilikuwa ni mawazo yangu, nilikuwa nafikiria sana. Natafuta nyingine inatiki namna hiyo. Haleluya. Lakini kila kitu ambacho Mungu anakuletea hiyo, haleluya. Lakini kila kitu ambacho Mungu anakuletea kifanyie kazi. Wakati mwingine si cha sasa, wakati mwingine ni cha baadaye, lakini kiandike. Biblia inasema japokuwa njozi hii itakawia, lakini hakika itatimia. Ndivyo Biblia inavyotuambia katika kitabu cha Habakuki kwamba hii njozi uliyokuwa nayo, ni kwa nini alisema njozi? Kwa maana inaweza ikaja kwa njia ya ndoto ya kulala usingizi kabisa, umepanda kitandani. Anasema japokuwa hii njozi itakawia, lakini hakika itatimia. Inaweza ikawa unakiona kitu si cha leo. Unaweza ukawa unaonyeshwa kitu ambacho ni cha miaka 10 mbele. Inaweza ikawa unaonyeshwa kitu ambacho ni cha miaka 15 mbele. Inaweza ikawa unaonyeshwa kitu cha miaka 20 mbele. Lakini Mungu kile anachokuonyesha lazima kitatimia. Hata kama utakipitia shortcut hapa katikati. Unajua Ibrahim alipita shortcut. Alizaa mtoto. So unajua Mungu aliposema sasa ameshazaa mtoto, ameshaharibu yale maono. Kwa hiyo hakuna sababu ya kumpa Isaka. Lakini Mungu si mwanadamu aseme uongo. Pamoja na Ishmael alitokea akachafua chafua hapo, lakini Isaka bado alikuja. Vile vitu ambavyo Mungu alikuonyesha, vile vitu ambavyo Mungu alipandikiza ndani yako, vile vitu ambavyo huku ndani unaamini kabisa una uwezo wa kuvifanya, nataka nikwambie ni saa yako ya kuvishikilia. Ijapokuwa vitachelewa, ijapokuwa vitakawia, lakini neno la Bwana linaniambia lazima vitatimia. Ijapokuwa uliamua wewe kubadilishwa hii nia ya ndani, ina maana hii nia yako ya ndani lazima kila siku itwapo leo constantly hakikisha kwamba unaibadilisha kwa nguvu, hata kama haitaki, hata kama inakataa. Hii nia yako ya ndani lazima iamue kwamba mimi nitabadilika. Biblia inatuambia katika kitabu cha Zakaria, aliamua kubadilisha nia yake, akaamua kumtafuta Mungu. Katika kile ambacho kinakusibu, lazima ubadilishe nia yako ya kumtafuta Mungu. Katika yale ambayo Mungu alisema, amesema kwamba utatajirika, amesema kwamba hapatakuwa na maskini ndani ya kanisa la Jesus Power, amesema hapatakuwa na mgonjwa katikati ya wenyeji. Kama uko mahali hapa, ninaendelea kurudia, kama uko mahali hapa una HIV, kama uko mahali hapa una kisukari, Biblia inaniambia neno moja, ugonjwa uliokuwa nao atapeleka kwa adui, anza kuusogezea huko, huo sio wa kwako, huo ugonjwa hutakiwi kukaa kwenye hiyo damu, huo ugonjwa hutakiwi kukaa kwenye huo mwili. Anakwambia katika kitabu cha Torati ile sura ya 7, anasema ugonjwa ambao uko Haleluya. Torati sura ya 9 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema hivi, alafu tutasoma Torati 7 mstari wa 17 na wa 18. Tutasoma kwa haraka, najua tunapambana na muda, lakini wacha nisome. Neno la Bwana linasema, sikiliza e Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordan uingie kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana wa Anaki uwajuao, uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao, atakaoangamiza tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana. Torati 7:17. Nawe kama ukisema moyoni mwako, mataifa haya ni mengi kunipita mimi, nitawatoaje katika milki yao? Biblia inatuambia katika mstari wa 18, usiwaogope, kumbuka sana Bwana Mungu wako alivyomfanya Farao na Misri yote. Haleluya. Ukisoma katika hii mistari miwili katika ile Torati sura ya 9, ukiteremka katika ile Torati sura ya 9, anasema mwanangu, umefika Yordan. Ina maana kuna mahali alipopita kabla hajafika Yordan. Ina maana hatua ya kwanza, huyu mtu aliokoka. Alipookoka bado akawa amefika, bado hakunywa maziwa. Ina maana bado anavaa nepi. Akafika mahala akaanza kufundishwa, akaanza kuambiwa hapa tunafanyaga hivi, hapa tunaombaga hivi, akaambiwa hapa tunafunga hivi. Akafika mahala ile nia yake ya ndani ikabadilika. Kwa maana ulipokuja mahali hapa uliambiwa kwamba Jesus Power wanaponyaga, uliambiwa kwamba Jesus Power kuna miujiza. Ulifika hapa kwa ajili ya kujaribu. Ulipoingia mahali hapa ulikuwa unaumwa na tumbo, tumbo likaachia. Ina maana kwamba pale ulikuwa unakaribishwa, ina maana kwamba ulikuwa umetoka Misri, lakini bado ulikuwa pale katikati jangwani ukitaka kuangalia, je, wanaposema Jesus Power wanaponya, ni kweli wanaponya? Wanaposema kwamba Jesus Power kuna miujiza, ni kweli miujiza inatokea? Umefika mahali hapa, Mungu akakutambulisha. Hata ina maana kwamba umefika mahali umeketi sasa. Ulipofika mahali pa kuketi, Biblia inaniambia kwamba mataifa haya ninayaondoa kidogo kidogo, ili wanyama wakali wasikuangamize. Ina maana kwamba imani yako sasa, uliokoka kwa sababu ulialikwa, ulipokuwa unajialika, ina maana Mungu akaamua kujifunua kwako. Alipojifunua kwako, anakwambia sasa unapokwenda kwake lazima uamini kwamba yeye yupo. Hata unapoamini kwamba yeye yupo, sema yeyote aaminiye kwa Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo, naye huwapa thawabu wale wamchao. Haleluya. Ina maana kwamba tayari umeona kwa macho mgonjwa wa kansa amepona, tayari umeona kwa macho kwamba kuna kitu fulani kimetokea. Ina maana kwamba pale alikuwa anajidhihirisha katika maisha yako. Sasa anakwambia uingie katika hatua ya pili. Unapoingia katika hatua ya pili, ina maana sasa uko Jordan, lakini bado hujaivuka. Ina maana ile wewe kutambua, ile wewe kujua kwamba Mungu anaweza, ya kwamba Mungu anafanya, ya kwamba Mungu anatenda, kwa maana yeye ni mtenda miujiza, yeye ni Mungu ambaye anaponya magonjwa yote, yeye ni Mungu anayetajirisha, yeye ni Mungu anayetengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Ina maana tayari automatically umefika katika Jordan. Haleluya. Lakini sasa unapofika katika hii Jordan, unapotazama kule mbele, unaona kwamba kumejaa vitu ambavyo vinakutisha. Ina maana kwamba umemaliza chuo kikuu, uko na cheti chako, unatafuta kazi, huoni mahali pa kuanzia. Kwa maana pamoja na kwamba una cheti, kama una qualify upati kazi, ina maana kwamba hiyo umefika Jordan. Anakwambia unapofika Jordan usiwaogope. Anarudia kwamba unapofika Jordan, ina maana huku ndani nia yako imebadilika. Anasema hata kama utaona nyumba zimejengwa kuta mpaka mbinguni, yaani ukitazama kuna kuta zimejengwa. Tunajua wakati kitabu cha Biblia Agano la Kale linaandikwa, kulikuwa hakuna kuta zinazofika mbinguni, hazikuwepo. Kulikuwa kuna mnara wa Babeli, na nataka kuambia mnara wa Babeli ulikuwa haujazidi ghorofa mbili. Kilichosababisha Mungu ashuke kuharibu ule mnara wa Babeli ni ile nia iliyoko ndani, ambaye Mungu anakwambia badilisha hiyo nia, kwa maana hiyo nia ndio inayobadilisha, kwa maana hiyo nia ndio inayotenda, kwa maana hiyo ndiyo nia ndio inayoleta mabadiliko. Ile nia ndio inayosababisha Mungu akashuka kwenye mnara wa Babeli. Sio kwamba ule mnara ulikuwa mrefu. Kuna manyumba ukienda Marekani, kuna manyumba ukienda Uchina, huwezi kuangalia.
Somo. Nikakwambia usiwe mwana wa Israeli, kuwa Musa. Wana wa Israeli waliona matendo, na ndio maana kuna wengi hapa leo wakisikia kuna semina mahala wanakimbia hapa na pale, au wanatafuta matendo, lakini Musa hatafuti matendo, Musa anatafuta njia, na Mungu anasema kwamba tulia kimya, nawe utauona utukufu wa Bwana, kwa maana lazima ufike mahala usikie sauti ya Bwana. Anasema, nasema na wewe mara moja, mara mbili, japo kwa uchana. Hakuna mtu mahali hapa ambaye Mungu hajasema naye, hayupo hata mmoja, hayupo. Kila mtu aliyoko mahali hapa Mungu amesema naye. Kila mtu aliyoko mahali hapa Mungu amemwonyesha njia. Inaweza ikawa si kwamba hukujali, lakini ukuelewa kwamba ni Mungu ukafikiri ni mawazo yako, lakini Mungu anasema kwamba anasema japokuwa mara moja na wakati mwingine mara mbili, japokuwa huyu mwanadamu hajali, hajali kwa sababu hana Mungu wa Zakaria. Biblia inasema na alipoamua kumtafuta Mungu wa Zakaria, na kuamua kumtafuta Mungu wa Pastor Jennifer, na kuamua kumtafuta Mungu wa Bishop Maboya, Mungu alinifanikisha katika maono aliyoweka juu yake. Anasema na alipomtafuta Mungu wa Zakaria na maono yaliyoko ndani yake, nikafanikiwa. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya kuhani anayekuongoza. Anasema utakapomtafuta Mungu huyu na kusikia kile ambacho anasema, anatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Anagawanyisha bahari ili uweze kupita. Kwa maana kuna bahari umefika mahali huko katika Jordan, huko umefika mahali huko katika bahari ya Shamu, ukitazama huoni mahali pa kwenda, ukitazama nyuma unaona kwamba ni mishale ya kila aina. Unajua mishale itaendelea kuwa. Juzi nilikuwa nimekaa nikaa naambiwa kuna watu wananiambia hichi na kile na kile na kile. Nikamwambia Mungu, nimechoka kusikia na natamani ninachosikia kisiwe kweli. Nipe uwezo wa kudharau na kusonga mbele. Haleluya. Adui siku zote yupo. Muombee mema. Omba Mungu akambariki na kumuinua. Omba Mungu akamfanikisha. Biblia inasema unapomwombea mema, wakati yeye anakuvunja na kukukatakata, Biblia inasema unapakia makaa ya moto juu yake, na yale magonjwa yaliyoko juu yako yanasogea kwake. Ndivyo anavyotuambia katika Torati. Usihangaike na kumkatakata mtu, usihangaike na kumchinja chinja mtu. Wewe sio chinja chinja. Biblia inasema kaa katika njia, shika neno. Neno linasema nini juu ya maisha yako? Neno linasema nini juu ya hatima yako? Neno linasema hapata kuwa na maskini wala hapata kuwa na mgonjwa. Hayo mawili ndio nguzo yako kuu, hayo mengine achana nayo. Ng'ang'ana ili hivyo vitu viwili vitimie juu ya maisha yako, maana hiyo ndio sehemu yako. Magonjwa si sehemu yako, shida si sehemu yako. Pamoja na kwamba tunapita katika shida, pamoja na kwamba tunapita katika majaribu mbalimbali, bado tunafika mahala tunamuona kwamba huyu Mungu hawezi. Nataka nikwambie kwamba huyu Mungu anaweza, kwa maana yeye ndiye aliyepasua bahari ya Shamu, na Biblia inasema yeye ni yule jana, leo na hata milele, hajabadilika na wala hajawahi kubadilika. Atabaki kuwa Mungu na ataendelea kupasua bahari ya Shamu katika njia yako, ataendelea kutengeneza njia katika njia yako, kwa maana ndivyo anavyotenda kazi. Hajawahi kubadilika Mungu. Hata kama unamuona hawezi, huyu Mungu anaweza.
Chumvi ya damu ya Yesu Kristo, lakini sio kubeba chumvi nyingine yoyote, kwa maana wewe ndio chumvi. Biblia inasema kwamba hii chumvi ikiharibika, utaitia kitu gani? Utaweka kitu gani tena hii chumvi iwe na ladha? Biblia inaniambia, na nataka kila mmoja alishike hili neno. Katika hili somo toka nimelianza, kama hujashika kitu chochote, lakini hili neno moja nataka ulishike, kwamba Mungu alikuumba wewe kumiliki na kutawala juu ya nchi. Hili neno lizaliwe huku ndani, hili neno liumbike huku ndani. Nilikuwa ninaomba juzi, nilipokuwa ninaomba juzi, Mungu akawa ananionyesha vitu vingi ambavyo tulikuwa tunaviomba toka tukiomba katika kipindi cha Jubilei. Tumekuwa tukiomba kwamba taifa la Tanzania, bendera ya Kristo lazima isimame. Tumekuwa tuking'oa na kubomoa. Mungu juzi akawa ananiambia kwamba tayari kuna vacuum na hakuna mtawala. Ina maana kanisa linatakiwa liingie. Unajua kuna vitu ambavyo huwezi kuvihubiri kwenye redio, lakini kuna vitu ambavyo Mungu ananionyesha kwamba kuna nafasi, ni saa yetu, yaani ni wakati wetu. Haijalishi uko chini kiasi gani, haijalishi unauza nyanya hapo sokoni, kwa maana dakika moja maisha yanaweza kubadilika. Kuna saa yetu imefika, ni saa yetu ya kumiliki na kutawala, ni wakati wetu wa kuchukua nafasi. Hii ni saa yetu, sio katika mji wa Arusha peke yake, lakini katika taifa la Tanzania ni saa ya kanisa kuchukua nafasi. Ni saa yetu. Huko juu hakuna mtu, mwambie jirani yako, huko juu hakuna mtu. Kila mmoja anapambana kuchukua hicho kiti, lakini bado Mungu ameshikilia hicho kiti kwa ajili ya kanisa. Mungu wetu ni mwaminifu. Ni saa yetu, ni saa ya kanisa kuamka. Haijalishi ni kanisa la jina gani, haijalishi ni kanisa la kabila gani, iwe kabila yake ni Katoliki, iwe kabila yake ni Lutheran, iwe kabila yake ni Anglikana, iwe kabila yake ni Assemblies, lakini ni saa ya kanisa la Bwana Tanzania kumiliki na kutawala. Na najua Mungu wangu hasemi uongo. Najua Mungu wangu hajawahi kunionyesha kitu ambacho ni cha uongo. Kila alichonionyesha kilitokea, kila alichonionyesha alifanya. Mungu ananiambia ni saa ya kanisa, ni saa yetu wana Jesus Power. Haleluya. Ni mwaka wetu wa baraka, ni mwaka wetu wa kumiliki na kutawala, ni mwaka wetu, ni saa yetu ya upendeleo. Acha kunung'unika, acha kukaa kinyonge. Huku ndani yako badilisha nia iliyoko ndani yako. Jione kama mtu anayeweza. Biblia inasema aliyekuwa dhaifu aseme ana nguvu. Inaweza ikawa unajiona ni dhaifu, inaweza ikawa umekaa mahali hapo unajiuliza, hivi huyu mchungaji anaongea kitu gani? Huyu mchungaji anaelewa kweli maisha ninayopita? Huyu mchungaji anaelewa kwamba jana nililala na njaa? Haijalishi kama jana ulilala na njaa, wewe sio wa kwanza. Hata mimi nimeshawahi kulala na njaa. Wewe ndio kwanza unakuja leo, sisi tulilala na njaa siku nyingi, tulikosaka nguo siku nyingi, lakini ni saa yetu na tunajua majira na nyakati. Lazima ufike mahala ujue majira na nyakati. Haleluya. Maana umekaa kinyonge mahali hapo, unasema mchungaji haelewi, anaelewa shida inayopita. Mimi sio Mungu wako, kuna Mungu wako yuko kule juu. Biblia inasema wakati wa Zakaria na alijitiania kumtafuta Bwana, na nilipomtafuta Bwana nikafanikiwa. Biblia inasema be constantly renewed in the spirit of your mind. In the spirit of your mind, katika roho ya nia yako, katika roho ya ufahamu wako, katika roho ya maamuzi yako. Fika mahala uone kwamba Mungu ndio anayeongoza safari unayoiendea. Fika mahala ujue kwamba huyu Mungu ndio anayetengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Haleluya. Nitarudia ushuhuda ambao ninapenda kurudia na nitaendelea kuurudiaga tu wa mtoto wangu Kevin. Alikuwa wa mwisho darasani miaka yake yote mpaka amefika form 4, akatoka na division 4 ile ya mwisho. Lakini nilipotia nia ya kumtafuta Bwana, nilipotia nia ya kumtafuta Bwana, nilipotia nia ya kumtafuta Bwana, haikunichukua miaka ile kubadilika. Siku zote nilikuwa ninaomba, lakini nilikuwa napapasa. Nilipotia nia ile iliyoandikwa katika kitabu cha Zakaria, nilipotia nia ya kumtafuta Bwana, baada ya siku tatu ya nne nikapakia kwenye gari nikapeleka shule nyingine, hakuna mtihani alipata chini ya 90. Nilipotia nia ya kumtafuta Bwana. Haleluya.
Nia mpya jana usiku. Nikasema nimeamua kujitia nia mpya jana usiku kwa chochote kilichosimama mbele yangu. Ole wake kitu ambacho kimekuja kwenye njia yangu kitajuta kwa nini kilipita. Hiyo ni guarantee. Nikimalizana nacho kitajuta kwa nini kilipita kwenye njia yangu. Kwa sababu kama nilikuwa na kitu ambacho sikijui, hakika hiyo ni package yake. Haleluya. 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 Simama mahali uliko. Kama uko mahali hapa, lakini bado mambo ni magumu sana, hebu pita mbele. Bado tuko katika kipindi cha mafanikio. Hata kama ulitoka na wiki iliyopita, endelea kutoka. Endelea kutoka, tutaendelea kuomba mpaka kieleweke. Hata kama una ugonjwa wa namna gani uko kwenye mwili wako, ni lazima uondoke. Yaani ni lazima uondoke. Tena HIV ndio ninawataka zaidi. Kama una kansa, una kitu chochote ambacho unakiona hichi hakiwezekani, pita mbele. Haleluya. Una tatizo lolote ambalo unaliona ni gumu, una tatizo lolote ambalo unaliona hili haliwezekani, una kisukari kwenye mwili wako, una kisukari, kila ukipima hicho kisukari kimekomelea, kimesimama mahali hapo. Nimeona Mungu akiponya kisukari, nimeona Mungu akiponya mafibroids, nimeona Mungu akiponya mauvimbe yakiyeyuka, sio kwa kutumia mtumishi yoyote, bali kwa kunitumia mimi. Na najua ananitumia mimi kukuponya leo, siku hii ya leo. Haleluya. Una kisukari mahali hapa, hakuna atakayekupa Jesus Power, labda kama umetaka mwenyewe, lakini ndani ya kanisa la Jesus Power kuna uponyaji na miujiza. Ndani ya kanisa la Jesus Power kuna uzima, kwa maana alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Hata kama kwa sasa hivi usikiwe uzima, lakini nataka nikwambie Yesu Kristo alikuja ili uwe na uzima kisha tuwe nao tele. Nyanyua mikono yako juu mahali uliko, mpaka kule nyuma, mpaka kule mwisho. Nyanyua tu mikono yako juu. Sema, ee Bwana Yesu, niko mbele zako, ninabadilisha nia yangu siku ya leo. Nimeamua nikutafute, hata kama macho yangu yanakataa kuona, lakini nia yangu ya ndani lazima nikuone katika nchi ya walio hai, lazima nikuone ndani ya familia yangu, lazima nikuone katika afya yangu, lazima nikuone katika kazi ya mikono yangu. Ee Roho Mtakatifu uliyemfufua Kristo katika wafu, huisha mwili wangu uliokuwa katika hali ya kufa, huisha mwili wangu uliokuwa katika hali ya kufa, huisha biashara yangu iliyokuwa katika hali ya kufa, huisha kazi yangu ya mikono iliyokuwa katika hali ya kufa, huisha ajira yangu iliyokuwa katika hali ya kufa, huisha elimu yangu iliyokuwa katika hali ya kufa, huisha elimu ya watoto wangu iliyokuwa katika hali ya kufa. Raba sakarabaya